Wageni waalikwa, natambua kwamba tuko kwenye mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, kwa kuzingatia kuwa huu ni mwezi wa Qur'an, leo ilitosha kabisa kuja hapa kuisoma na kuisikiliza Qur'an, na baada ya hapo sote turejee majumbani mwetu. Hata hivyo, kama mnavyofahamu, fursa namna hii huwa hazipatikani mara kwa mara, na kwa hiyo nimeona inafaa nitumie jukwaa hili kusisitiza kuhusu masuala mawili kabla ya kuhitimisha hotuba yangu kama ifuatavyo. La kwanza, wakati wote limekuwa yako mambo yamekuwa yakisisitizwa na viongozi, na hili la kwanza, viongozi wetu wa dini wamekuwa wakisisitiza sana swala la amani, umoja na mshikamano wa taifa. Amani ni jukumu la kila mmoja wetu kuilinda, kwani ikipotea hata mikusanyiko ya namna hii haitakuwepo. Quran sura ya pili aya ya 126 inatukumbusha umuhimu wa kuiombea nchi amani kupitia dua ya Nabii Ibrahim alipoombea mji wake na wakazi wake amani na neema. Na kwa msingi huo basi, nasi tuendelee kuiombea nchi yetu, tuendelee kuombea viongozi wetu ili waendelee kuliongoza vyema taifa letu, ikiwa ni pamoja na kujenga umoja na mshikamano, kudumisha amani, kuimarisha maendeleo ya kiuchumi na kijamii, kuwa na maendeleo. Swala la pili ni ya taasisi yetu ya Aisha Sururu kukosa majengo kwa ajili ya kuhifadhisha usomaji wa Qur'an, ambacho kimesemwa hapa kwamba wamepata ardhi lakini bado hawajaanza kujenga chuo hicho pamoja na usomaji wa Qur'an, ambao jaliwa kuhitimu hapo watapata taaluma mbalimbali ambayo itawasaidia kujiajiri lakini kuajiriwa. Nikiri tu kwamba hili ni jambo jema ambalo linapaswa kuungwa mkono na kila mwenye kuwatakia heri vijana. Kwa mantiki hiyo, mimi niwakilisha Mheshimiwa Rais, nalibeba. Mwisho kabisa, ndugu Waislamu na wageni waalikwa, nataka kuhitimisha hotuba hii kwa kuwashukuru tena nyote mliofanikisha mashindano haya ya Qur'an. Kwanza taasisi yenyewe ya Aisha Sururu Foundation, lakini pia wakuu wa taasisi zote mlioko hapa, uwepo wenu umejenga vizuri itifaki hii ya mashindano haya ya kitaifa. Lakini pia nawashukuru wadhamini wetu wote, na kwa kutambua udhamini huu na kwa sababu tunaiza ili kwenye mashindano haya, naomba niwataje kwa kuwa si wengi. Basi nianze na Amana Bank ambaye ndio mdhamini mkuu, tunakushukuru sana. Tutafurahi pia mwakani tena kwa Aisha Sururu Foundation na taasisi nyingine. Lakini pia City Garden Restaurant, Abaya Tanzania, Kanzu Lens, Wasafi Media, Africa TV, Kishki TV, Jumuiya ya Kuhifadhisha Quran, Afya, Oilcom, Camel Oil, Azam Marine, Asas Group Company na ZBC ambayo naambiwa matangazo yanarushwa mubashara. Hakika tuna la kusema. Mimi naungana na walioandaa kuwashukuru kwa mchango wenu. Niwasihi tuendelee kuwaunga mkono wanaoandaa mashindano haya kwa lengo lile lile la kuwawezesha vijana wetu kuwa na uelewa mpana, lakini pia kuhifadhi Qur'an. Lakini nawashukuru pia nyote mmeacha shughuli zenu. Umma ni mkubwa sana huu. Hii ni tukio la kitaifa hasa linaleta heshima ya taifa. Mama Sururu hajatongera sana kwa maandalizi haya. Kwa hiyo nawashukuru wote ambao wameacha shughuli zenu na kuja kuhudhuria mashindano haya katika kutafuta fadhila za Allah. Serikali kwa upande wetu tutaendelea kutoa ushirikiano stahiki katika kufanikisha shughuli zote zinazoandaliwa za namna hii kwa kila ngazi tutakuwepo. Niendelee kuwasihi kutumia vyema uwepo wa mwezi huu wa kuhurumiana na kusameheana kwa ajili ya kuwakumbuka wale wenzetu waliopo kwenye mazingira magumu, hasa mayatima na wajane, kwani kwa kufanya hivyo tutapata malipo makubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini pia tutaimarisha upendo, umoja miongoni mwetu. Niwashukuru tena kwa fursa hii adhimu ya kusema machache mbele yenu.
Nami nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunituma kuja kumwakilisha, nami nipata fursa kuja kukutana nanyi, nami nitumie nafasi hii kuwatakia kila la heri, hasa tujue kwamba huu ni mwezi wa 4 tu wa mwaka, bado ni mwanzoni mwa mwaka. Niwatakie kila la heri kwa mwaka huu mpya wa 2023. Mwenyezi Mungu awape neema, Mwenyezi Mungu awaepushe na mabaya yote, lakini pia sote tuendelee kuwalea watoto wetu kwenye maadili, tukemee matendo yanayopoteza mila na desturi zetu na yale yote ambayo tumeeleza hapa. Tuwe ni wenye kuzingatia kile tulichokisoma na kusikiliza tukiwa hapa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.